Atarudi asubuhi, we mpende tumchekee, tuone itakuwaje.
Hamna. Hapana. Achekewi.
Mnapigwa makofi.
Mama, tutapiga na sisi. Sio wanaume sasa hivi, walikuwa zamani.
Ah, kipindi cha vikoba.
Sasa hivi wanawake tunaweza. Apiga makofi na yeye anapigwa.
Unamsikia mheshimiwa diwani? Mheshimiwa hiyo sema wasikie, maana wasije wakasema nisema mimi eh?
Nimesema wakina baba wengi wanajua zile tarehe za kuvunja mikoba, huwa wanajishusha mpaka mwisho.
Lele mama. Mimi pamoja na kwamba anasema na hivi mnakimbizana na wagambo na nini, lakini mimi nawapongeza kwa sababu maisha sio lele mama. Maisha ni kupambana, si ndio jamani?
Ndio.
Maisha lazima ufanye nini? Upambane. Niwaombe vijana wetu, acheni kunywa pombe kwa kupitiliza. Unalewa asubuhi mpaka jioni, unategemea kubeti ndio utatoka, haiwezekani.
Haipo hiyo.
Mnaharibu afya. Tuna wagonjwa wengi, tuna matatizo mengi ya figo pale hapo hospitali yetu ya mkoa. Sawa, tumeleta CT scan, tumeleta mashine za kuchuja figo. Sasa sio kwa sababu mashine zipo ndio muue figo kwa vinini vile vipombe pombe vya ajabu ajabu. Kunywa mapombe. Jamani, kila kitu kula kwa star. Hata ugali huwezi kula tangu asubuhi mpaka jioni. Si ndio jamani? Hata hiyo starehe ya baa unakaa saa 1 mpaka asubuhi saa 9 urudi nyumbani kwenu? Hapana. Jipe muda wa kulala, pumzika, tumia akili. Vijana wangu tunasema tuna miradi mikubwa inakuja Iringa. Tumeambia tunajenga kituo kile cha Kihesa Kilolo pale. Pale zinakuja bilioni karibu 21, uwanja wa ndege bilioni 60. Zile lazima na nyinyi mzipate, nendeni kule, angalieni, uliza kuna kibarua chochote, ufanye kazi. Lakini tusikate tamaa, kazi tunakuwa tunalewa muda wote, haiwezekani jamani. Mmenielewa vijana? Kwa wale wanaofanya kazi tunajua wengine wapo. Lakini na nyinyi ambao unajitambua, wewe upo, mshauri mwenzio unaona anaenda sio kuzuri. Kuvuta bangi, kubuya maunga, umekata tamaa, mshauri. Mmenielewa jamani? Tunaposema tumejenga sijui madarasa, Mama Samia katuletea bilioni 1 na milioni ngapi? Tumejenga sijui shule 3 za sekondari, si ndio? Na nyinyi huko mnaziona kwenye kata zipo. Hela zile zinatakiwa zirudi zizunguke zitusaidie na sisi. Lakini kuzunguka kwenyewe, nyinyi vijana nendeni kwenye fursa, ombeni kazi. Miradi mikubwa inakuja, wanaomba watu wengine, nyinyi bado mpo hapa. Kwa hiyo ukiona mashine tatu hakusomeki, wewe ni kijana, pata fursa, tembea na sehemu nyingine, omba na kazi sehemu nyingine. Si ndio jamani eh? Kuna mahali unaona pako vipi, umeona kuna fursa, umeshindwa kujichomeka, ndio wakati wa kututafuta, unasema mheshimiwa, hapa naona hiki mimi naweza kufanya lakini sieleweki. Tunaweza tukakusaidia, lakini usikate tamaa.
Hapo sawa.
Mpo jamani?
Hapo sawa.
Msikate tamaa. Lakini jamani, nawaombeni mjiandikishe kwenye daftari la wakazi. Tutaandikisha watu kwenye daftari la wakazi kwenye kila mtaa. Kujiandikisha ndio muda wenu. Mwende mkajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura upate cha kupigia kura. Kama umehama kata hii, sijui umehamia huku, ndio muda wa kujiandikisha. Kimeharibika, ndio muda wa kujiandikisha. Jina umebadilisha, umekuwa misezi, umeolewa, ulikuwa umejiandikisha hujaolewa, ndio muda wa kwenda. Kabadilishe taarifa zako upate kile kitambulisho cha kupigia kura. Mmenielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo naombeni sana sana. Lakini baada ya kusema maneno haya tumalizie tena ndugu zangu, tuendelee kupendana, tumche Mungu. Maisha ni magumu. Wakati mwingine tunamwomba na Mungu atusaidie kutupa akili zaidi ya namna ya kuishi huku duniani, si ndio jamani? Hasa kwenye ndoa tukumbuke kuziombea ndoa zetu. Ukienda msikitini, ukienda kanisani, ombea ndoa yako, kwa sababu umekutana na mwenzio mjuani, ndio hivyo. Ombeaneni muishi kwa amani. Mmenielewa ndugu zangu eh? Haya. Baada ya kusema maneno haya, naamini sitakuwa na jambo lingine lolote. Nimemalizana. Tuna kina mama wa line polisi. Jamani, naomba niseme hivi. Huku ndani kuna kile kikundi cha kina mama ntilie. Huko mashine tatu. Akina mama ntilie wangapi? Wana kikundi. Njoo katibu mwenezi. Sogea hapa.
Jamani, kwa hiyo wenyewe tunawapatia matano, vile vidude wekeni juu yake. Hicho kijiko tayari kina gesi. Sasa kina mama wa line polisi, nikija line polisi siku hiyo nione wote mna majiko ya gesi. Jamani, napowapatia mama zangu wa line polisi, muhakikishe mnanipatia picha picha hii ya kina mama wewe matano tu kaka, yameshatosha. Picha pamoja, nishati safi. Hiyo hicho hapo cha wapi? Cha jiko lile kule. Vimezidi hicho kimoja, kimoja cha huko. Jamani, yeye ameshapiga picha. Kwa hiyo umepigia? Kwa nini haipigi? Tayari. Asante. Aya, asante, nashukuru mamangu. Aya, asante. Aya, tunakuja wale stendi mama ntilie njooni. Vitano, eh? Mashine tatu bado, si vitano. Nyie mashine tatu bado.
Malishe. Malishe sisi hapa. Wewe malishe.
Stendi. Ni kwenye kikundi. Siku nikija sasa. Aya mama, mpikie pale. Eh? Aya, nimeamua kuwapa wapeni. Mkaunde kikundi. Kuna ile tulichokuwa tuna nani kile kina jina linalofanana na soko kubwa kile. Ndio hicho sasa, ndio hicho kinachotakiwa kipewe.
Mtungi watu wamechangamka. Eh? Kule kwenye mtungi watu wamechangamka.
Sauti ya mwanamke mashine tatu. Haya. Hicho cha mwenyekiti wa mtaa na cha sauti ya mwanamke mashine tatu. Si nilikuja kabisa nimejipanga na vijua. Weka pale. Haya, mwakishe mmewapa hizo nani zao za juu. Picha picha picha, lete moja nimkabidhi mwenyekiti wa mtaa. Nyanyua moja tukabidhiane hapo. Haya. Kwa kumwibia 600,000 rafiki yangu walikikopesha na ujanja wote. Yaani haki ya Mungu. Naenda kulifanyia kazi. Haya, tayari. Baba, naomba uende kule, naomba uende kule. Hapa tunaongea kwanza na wanawake. Rudi kule. Naomba urudi kule. Hapa wanakuja sauti ya nini? Mashine tatu. Kuna ile tulichokuwa tuna nani kile kina jina linalofanana na soko kubwa kile. Ndio hicho sasa, ndio hicho kinachotakiwa kipewe.
Mtungi watu wamechangamka. Eh? Kule kwenye mtungi watu wamechangamka.
Sauti ya mwanamke mashine tatu. Haya. Hicho cha mwenyekiti wa mtaa na cha sauti ya mwanamke mashine tatu. Si nilikuja kabisa nimejipanga na vijua. Weka pale. Haya, mwakishe mmewapa hizo nani zao za juu. Picha picha picha, lete moja nimkabidhi mwenyekiti wa mtaa. Nyanyua moja tukabidhiane hapo. Haya. Kwa kumwibia 600,000 rafiki yangu walikikopesha na ujanja wote. Yaani haki ya Mungu. Naenda kulifanyia kazi. Haya, tayari. Baba, naomba uende kule, naomba uende kule. Hapa tunaongea kwanza na wanawake. Rudi kule. Naomba urudi kule. Hapa wanakuja sauti ya nini? Mashine tatu. Kuna ile tulichokuwa tuna nani kile kina jina linalofanana na soko kubwa kile. Ndio hicho sasa, ndio hicho kinachotakiwa kipewe.
Mtungi watu wamechangamka. Eh? Kule kwenye mtungi watu wamechangamka.
Sauti ya mwanamke mashine tatu. Haya. Hicho cha mwenyekiti wa mtaa na cha sauti ya mwanamke mashine tatu. Si nilikuja kabisa nimejipanga na vijua. Weka pale. Haya, mwakishe mmewapa hizo nani zao za juu. Picha picha picha, lete moja nimkabidhi mwenyekiti wa mtaa. Nyanyua moja tukabidhiane hapo.
Kwa kumwibia 600,000 rafiki yangu walikukopesha na ujanja wote. Yaani haki ya Mungu. Naenda kulifanyia kazi. Haya, tayari. Baba, naomba uende kule, naomba uende kule. Hapa tunaongea kwanza na wanawake. Rudi kule. Naomba urudi kule. Hapa wanakuja sauti ya nini? Mashine tatu.